Siku ya leo ni ya kumalizia makambi, na kwa dakika chache ambazo tunazo, tafanya a couple of things. Couple of things. The Bible gives pastors the responsibility to bless people. To bless people. So today is to bless people. And I'm going to tell you how we are going to bless people. Maana haya, soma hapo kitabu cha Hesabu 6. Hiyo tumepewa, hiyo ni yetu wachungaji, na ndiyo maana wachungaji wote tumekuja mbele ili tubariki watu.
Hesabu 6.
Sikiza, tuanzie hapo ndio tutaenda kwa vitu vingine. Numbers chapter 6 and verse 24. 6:24.
Neno la Mungu linasema yafuatayo: Bwana akubarikie na kukulinda.
Anza 25.
25
Yaani 20, 23, 22.
22 inasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe
Aha. Hao ndio wachungaji wa siku hiyo, priests.
uwaambie hivi, hivi ndivyo mtakavyobarikia wana wa Israeli.
Yes. Haya, hivi ndivyo mtakavyo wabarikia wana wa Israeli. Just leave that. Kwa hivyo mmeona ya kwamba wachungaji waliambiwa tafuta wakati to bless the children of Israel. And the priests had to do that. Na sisi tumeamua inafika wakati when we should bless the children of Pipeline Church na wageni ambao wamekuja siku ya leo. Na anasema hivi, and the Lord spoke to Moses saying, speak to Aaron and his sons saying, this is the way you shall bless the children of Israel. Say to them, and I'm saying to you, the Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. That we are told to do. Kwa hivyo tumewabariki katika jina ya Yesu. Maana tumepewa hiyo. Na hiyo kama tumepewa na tumewabariki, mtaenda nyumbani mkiwa mmebarikiwa. Hivyo nasema kwa watoto, kwa vijana, watu wazima, washiriki wa kanisa hili, ambao hawako kwa kanisa hili, mradi mko hapa, Mungu awabariki katika jina la Yesu. Na hii yote, na leo hatutachukua muda ule wa kawaida, utakuwa mchache to bless you because we are doing conclusion. Wale ambao mliandika insha ama composition, kuna sehemu tatu. Kuna introduction, kuna the main text and conclusion. Ni gani ndefu zaidi? The text. And the text we have done from Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, yesterday. And today we are doing the summary. And the summary is the shortest. Mimi nilikuwa mwalimu, trained teacher, and worked for 11 years. We used to tell the person that the paragraph, I mean the conclusion must have at most 3 paragraphs. So msijali sana, tutamaliza within the shortest time possible. But we must bless you. We must bless you. So the first blessing is the blessing of the guests that we had. And I want to ask Pastor to call the guests, and we bless them. We bless them.
Tunaita our sister mwenye ameletwa na Judith Omoyo muje hapa mbele. Sister Judith, unaweza accompany. And we are calling upon our brother Elix and the wife. Yeah. Waje hapa mbele because walipotoka Nairobi waka identify themselves na Pipeline to a point ya kwamba hata wakaingia katika cell. Mzoto cell yenyu inaitwa Canaan. I'm being informed ya kwamba kuna another guest mwenye ameletwa na Deacon. Wacha Elder Uma aweze.
So, Deacon, leta mgeni wetu mbele. Leo ulikuja naye asubuhi. Asante.
Okay, we want to bless them with a gift of books, and then we shall also bless them all the way. You are Mrs. Odira ama Odira? Odira. Yeah, I know the same. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. God will bless you. Yes, I want to bless you with these two books. And this is read. Helix and the Wife. Thank you very much. We will give you two books. Okay. This one unaweza kustretch both of you. Yenu kwa pamoja as a family. Thank you very much. And your name? Huh? John Ondiek. Yes, we want to give you these books. And this another deacon. No, we don't give. We bless the guests. Hiyo fungu tumesoma. God bless you and keep you. God show his countenance upon you and give you peace with your family and with yourself, with your community you stay with. Haya, tuwaombee. Mama Mtakatifu, asante kwa wageni ambao umeleta katika nyumba yako, na sisi kama washiriki wa hapa tunataka kuwabariki, tunataka kuwapatia amani ambayo inatoka mbinguni. Waendelee, wawezeshe kwa kila hatua ambao wanafanya, wapatie yale ambao wanahitaji, mahitaji yao yote, nyumba zao zipate kubarikiwa, kila kitu wanaguza kipate kubarikiwa, maana wamekuja nyumba yako, maana tumeomba katika jina la Yesu mkombozi wetu. Alafu ya pili, I will answer 3 questions or 4 questions ile ya leadership, ndio tumalizie hapa. Na nafanya kila kitu nikiangalia saa, ikifika saa 7 kamili nitakuwa nimefunga. Sitaenda saa 7:30 ile ambayo tulikuwa tunamaliza. Because today is concluding. The conclusion is 3 paragraphs. Aha. Sasa paragraph nyingine inasema kuna maswali ambayo yalitokana hapa. Mtu mmoja anashangaa kanisa hili letu. What is the leadership of the Adventist Church doing in mentoring the orphans, both male and whom their mothers can't mentor to become responsible men in the church and in their future lives? No, anashangaa sana. But the second is like the first, is there any program or structures by the church in place to help the helpless widows spiritually, emotionally, and financially? Is there any financial kitty to help those vulnerable groups? Tungekuwa na wakati tungesema yes, the church has a structure, the church has that. Ukisoma, kama tungekuwa na muda, ukisoma page 141 imeonyesha offices ambayo kanisa imecreate that should provide for the various needs of the church, spiritual needs, material needs, and all these things. Ingawa haiwezi kufanya yote, lakini there is that office. Na page 141, kati ya watu ambao wanachaguliwa kanisani na wanaenda kwa church board, kuna moja hapo inaitwa let me see what it's really called. It's called, it's actually very close, very close to the leadership of the church. Nikisoma hapa inasema elders, head deacon, head deaconess, treasurer, clerk, interest coordinator, and those who have the church board. The next one is Adventist Community Services Leader. Adventist Community Services Leader or the Dorcas Society Leader. Kwa hivyo kuna sehemu mbili ambayo kanisa imeambiwa ifanye kanisani, ibadilishe kanisa iwe community center or a society. So this is where if there is a community center, na jana tulikuwa tumezungumza na wale ambao wameishi katika dunia hii miaka 60 na kwenda juu, tulisema we need a social support groups, and social support groups are supposed to be kuundwa na the community services leader. First, you have a program here. Tuna turn this place to be a community services place. That is where mentoring is given. Members wanaambiwa, then they take people, they mentor. Let me tell you from the church I come from, Lavington Church. Lavington Church, through community services and Dorcas, have given 3 months of mentorship. What they do is they take all young men and then they attach them to old men, and they have 3 weeks of mentorship. There's a program, there is a curriculum. They work with the young man, they work with that. Ikiisha 3 weeks, they graduate. They are given certificates having been mentored. Then the next 3 weeks, they take the girls and attach them to the older women. And they go for 3 weeks the same. That's what is called community services leader. So those who are the one who asks, is there a program? Is there a center? Yes, there is, and it's called Community Services Leader or the Dorcas Society. Number two, because there were a few questions that we left because of time. Inasema hivi, if a member is deregistered from the church register by a vote of no location, that is missing members, for a minimum of 2 years, and then after 3 or 4 years, he or she reappears, and maybe he or she didn't do anything wrong or sin while missing. How does the church process the membership back? Katika kanisa hili tuna njia tatu ya kuleta membership kanisa. Moja ni ya baptism, ya pili ni rebaptism, ya tatu inaitwa professional faith. Kwa hivyo kama mnatafuta mtu ameenda, kumbe alienda hizi nchi za East, alienda ughaibuni hapa East, Qatar, kwingine hamkujua, amekuwa hapo.
Na alipofika huko kanyang'anywa simu, unajua wanavyofanya basi. Hapana, I'm not getting the questions. I'm preaching. Lakini ilete hiyo, I can answer it later. But I'm not answering right now. Akaenda hapo sasa, amemaliza miaka 2, amerudi hapo, hakujua atanyang'anywa simu, awaambie nimeenda Qatar or Oman. Alafu akija hapa akaambiwa ulienda wapi? Huo nilienda hapa na pale, sikujua na sikuwa na simu, nilinyang'anywa yote, hata passport nilinyang'anywa, nimeishi huko, Mungu amekuwa mwema, nimerudi. Okay. So mnakadiria mkaona hakuwa na makosa, huyu anapokelewa by profession of faith. Sino. Lakini kama alikuwa ameenda enda hivi, unamweza kumreturn back through a rebaptism. Alikuwa amebatizwa. Lakini kama alikuwa hajafanya makosa, ni hiyo kufungiwa hapo, kutojua, then profession of faith. Na kila moja ina process yake. Na ya mwisho ambayo iko hapa nasema, the issue of rotating elsewhere. I saw a pastor who used the parliamentary procedure whereby after a proposal he asked for members who said as many as of the same opinion say aye, and they said aye. No, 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 we don't run the church like that. It as many as who are of the same opinion, huyu mtu aondolewe ushirika, say aye, aye. It should be a properly called business meeting na process full, na mnapiga kura na zinahesabiwa na zinawekwa, halafu mtu anajua yeye aliondolewa na kura 100. Inakuwa hapo, inakuwa recorded in the business meeting. So hatuendi hapo, huyu analalamika, anasema as many as of the opinion say aye, aye, umeondolewa. Lakini wewe umeondolewa, si watu wamesema aye. No, no, we don't run the church that way. So while we use parliamentary system, we don't use parliamentary procedures. And that is the difference. Ndio we use the parliamentary system, mswada unawekwa, unajadiliwa, tunapiga kura. Tukipiga kura ni kura ambaye inaweza kuwa recorded. Hata watu wa parliament, when there's a serious business, they use gadgets, they do it. Si hata hii ambayo walifanya yes and no, hata tunajua parliamentarians who said yes and who said no. Ndio maana Gen Z walienda wakasema tunajua ulivote no, tunakuja kwako. Even in parliament, it's only these small, small things where they say as of the same opinion say. But after they have voted, then that's when they bring that there. Otherwise, tungekuwa na muda tungeenda hapo na kuanza all the questions na tumalizie. Tuangalie kidogo. Hii ni ndefu kidogo, tunahitaji masomo kidogo na kusoma hapa na pale. So now, kulikuwa na mbili. What about elders in politics? We are not saying elders in politics, we are saying members in politics. What are elders? Elders are members. A deacon can be in politics. A deaconess can be in politics. And all these other people. Politics sio mbaya, lakini kama mtu amefanya politics na ameharibu maadili ya kanisa, he goes or she goes through the same disciplinary process as anybody else. So it's in politics, yes, alipoenda hapo alipigapiga watu, akavunja vunja miguu ya watu, ndiye akapata hapo. You pass through the process, mna discipline. Ama alienda akapatia watu pombe, akapatia watu wengine lunch na transport ya kutoka hapa mpaka Rami, 5,000 ya transport ya kutoka hapa mpaka Rami.
All those things ambayo inaleta aibu, awe elder, awe pastor, awe nani, anapitishwa through a process of discipline. So sio, ndio nilisema sio elder peke yake, anybody hapo. Lakini kama hakufanya makosa yeyote ambaye itafanya aondolewe ushirika ama sensa, but you know hapa Kenya kuna vyama vingi. Kitu ambacho hatutampatia ni kazi kanisani. Why? Because hapa kanisani huyu alipiga kwa UDA, huyu akapiga kwa Jubilee, huyu akapiga hapa. Sasa amechukua akashinda ule mwingine. Ukimpatia kazi, watu wale ya chama yake itafurahia. Yeye atakuwa Sabbath school member ama atafanya kazi nyingine, lakini tukimpatia kazi ataleta watu wake kwa kikundi, atagawa kanisa. So that is how we run the church. Na yeye ajue ya kwamba while we cannot take your name out of the register, we will be very cautious in giving you a responsibility in the church. Because utakata kanisa vipande vipande kama vile walikupigia. So those are some of the things that we handle in the church. Then a person whose name is removed as per the book of Malachi, this talks of lame sacrifices. Would his tithe and offering be accepted? I don't know whether kama mtu aleti zaka anaondolewa ushirika. No, we don't. Hatuondoi mtu kutoleta zaka na sadaka. Tunampitisha through a seminar na tunamtembelea, tunamwambia alete zaka, lakini hatuondoi jina. But just in case somebody ameondolewa, sijui kama alikuwa na anauliza nini, lakini sidhani kama mtu anaondolewa kwa kuleta zaka isiyo ya straight, ama mtu hakuuliza straight, labda anasema mtu anauza pombe, labda I'm trying to guess because I don't know what this lame sacrifice mean. Maybe anauza sigara na jana tulisema anaweza kuondolewa ushirika. Sasa anaulizwa na hiyo biashara akipata zaka ataleta. Zaka ni zaka na kuuza sigara ni sigara, ataondolewa ushirika, zaka ataleta. Okay, sasa tumalizie hapo. Kitu tunataka kumalizia summary inaitwa the gospel about what? Soma hiyo maana tunataka kumaliza haraka. Aha, the gospel about the obedience what? Requirement. Na mkiangalia hiyo title inasema obedience is a requirement. But there is good news about obedience. Maana tumezungumzia obedience hapa na pale, lazima iwepo, iwe kwa command kubwa, command ndogo, maana tumesema hakuna command ndogo, hakuna command kubwa. But there is good news. Sometimes obedience is war, ni vita kuja kutii. Inaonekana kama kutotii is even easier. Yes, lakini tunasema the good news, the gospel is God does not require somebody to do something without giving that somebody ability. That's the good news. Ni ya kwamba kama mtu Mungu amekuuliza ufanye hivi, basi atakupatia uwezo wa kufanya hicho kitu. If he has asked you to be obedient, he will make sure he gives you the ability to be obedient. That's the good news. That's the gospel. Vijana, kama amesema do not commit adultery, atakupatia uwezo wa kujizuia kutofanya adultery. And those are the ones I am going to give you. And I'm reading one verse ambayo inasema hayo yote Mungu amekuagiza na ni mengi tangu Genesis mpaka Revelation.
Hata unasema na Mungu huyu amesema mambo mengi. The good news is many as they are, he will give you the ability to obey. God has not given many commands that you cannot obey. Alafu ukasema nilitaka kuobey lakini sasa ikawa nikapata ni nyingi. As many commands as God has given, he has given equal ability to obey. Hiyo ndio the good news. Kwa hivyo tunamalizia leo. Nataka tusome fungu moja ambalo lina summarize hayo, niwapatie mafungu mengine, tubariki watu, tuende nyumbani. Na kitabu hicho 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 ni kitabu cha maana sana sana. Upige mstari katika Biblia yako na uendelee kusoma over and over again. Ukisoma Biblia, then you are sure Mungu amekuagiza mambo mengi, lakini kuna kitu tunaita the good news. Tuende katika kitabu cha Philippians. Philippians 2 verse 12 and 13. Nataka hizi wewe project that verse because that's the verse we are reading. That's the verse that contain what we call habari njema kwa mambo ya kutii. Those two verses. Na tukisoma ukielewa, tunawabariki, tunaenda nyumbani. Nimesema kitabu gani? Philippians ngapi? 2 fungu la 12 na 13. Na ikiwekwa hapa, we want to read that gospel. We want to read that good news ili usisumbuke kwa mambo ambayo yamewekwa mengi hapo katika Biblia. Fungu ambayo tunasoma inasema the good news about the obedience requirement. Haya mambo ambayo tumezungumzia na haya mambo ambayo yamezungumzia hapo, in now it says verse 12. Let's begin with verse 12. That is the good news I want you to go with. Leo hatuhubiri. Leo tunakupatia kifunguo ya obedience, ya kwenda nyumbani ufanye obedience. Niwasomee mafungu mengine matatu ambayo yanafanana hivyo, tuende nyumbani. Haya, tusome zote because it is good news. Inasema, therefore, my dear friends, as you have always done what? That is the assumption. That's the assumption ya kwamba yale ambayo Mungu amesema you have always obeyed. But just in case you have been fighting with obedience, but now much more in my absence, continue to work out your salvation with fear and trembling, but you know, sio mambo ya kutoa jasho, mambo ya wokovu. But verse 13 now gives you how it is done. For, let us read that good news. 1, 2, 3. For it is God who works in you to will and to act in order to fulfill his good purpose. Kwa hivyo Mungu akakupatia agizo, akakwambia you go and figure it out how to obey. No, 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 no. Mungu anasema do not commit adultery, greet people, do this, na vikwazo vyote anasema when he has said it, is in you to make you willing and obedient. So mambo ya obedience ni ya nani? Ni ya nani? Angalia hapa, ni ya nani? It says which word there which is shows ya Mungu, verse 13. Which one? Verse 13, verse 13. Go to verse 13.
Yes, it is who? Sio wewe, it is who? The God who commanded again now does something to make that obedience possible. Isn't that good news? Yes, that's the gospel. Na ile tulisoma, and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness to all people, and then the end shall come. What is the good news? That if God has commanded, he gives you ability to obey. It's good news. That's the gospel. For it is God. Sio mtu mwingine, sio your parents, sio your elders. Elders will assist you, but you know if God has commanded, the pastors will tell you the command, but it is God who works in you to will and to act in order to fulfill his good purpose. Kwa hivyo, haya ambayo tumewafundisha wiki hii yote, God will always do it. Look at Jeremiah 16, 6 verse 16. He will say, katika maisha ya kutembea, maisha haya ya Ukristo inasema ukifika kwa njia panda, niende kulia, niende kushoto, niende mbele, amesema for you will hear a voice from behind you, this is the way, walk ye in it. God is in the business of doing it. Yeah, ulienda wapi? Jeremiah 6:16. You know, I'm showing you that when God commands, he comes in to make obedience possible. Hakuachii uende kustruggle, kustruggle. Watu wengine wanasema nilisoma kitu hii nikaona nikaomba usiku mzima, Mungu anisaidie ni obey. No, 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 no. If God has commanded, he says he's nowhere, he's in you to make you to will and do his good purpose. And then ukitembea katika hayo mambo, unafika katika njia panda, usijue uende kushoto wala kulia, mbele ama urudi nyuma. Inasema for you will hear a voice from behind you. Ama haijasema hiyo? Soma soma tusikie. Jeremiah 6:16.
Kiswahili inasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu,
Yes. Yes. Yaani ukifika njia panda, aha.
mukaone, mukaulize habari za mapito ya zamani,
Yes. Yes.
hii wapi njia iliyo njema?
Yes.
Mukaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Yes.
Lakini walisema, hatutaki kuenda katika njia hiyo.
Aha. Now, rudi kwa Kiingereza. There's something that the Kiswahili is not translating. Now, here we will mean it, wao walisema, wao ambao hawataki kushirikiana na Mungu. Anasema ya kwamba ukifika the crossroads, basi ask for the right way. And God who is in you will make you, you will hear a voice saying, this is the way, walk in it. That's the good news ya kwamba haya yote, if you have been wondering, haya tumefundishwa, tumeandika mafungu, obey here, obey here, obey. How am I going to do it? It says, don't worry, it is God who works you in you both to will and to do his good pleasure. That's the good news you must go up with. Angalia katika Ezekiel 36 verse 24 to 37. Tunataka kuwaambia ya kwamba katika Ezekiel 36 fungu la 24 tuende mbele, anasema Mungu does something. God does not give you a command which you cannot fulfill. Kama iko ndani hapa, then he knows he's going to make you obey. He has taken responsibility upon him. Aha. What has he promised? Mambo ya haya ambayo amesema ufanye hii, usifanye hii. Anasema Tusome pamoja, 1, 2, 3. I will make them and the places surrounding, no, not that 6. No, not that 4, 36. 36, 36, 36, 36, verse 24. 36, verse 24. Ezekiel 36, verse 24. Aha. Now amesema, mimi nimekuita, nimekupatia commands here and there. Bas. Sasa hivi amesema, and he has taken a responsibility of obedience, of making obedience possible. Anasema, hebu tusome 1, 2, 3. For I will take you out of the nations, and I will gather you from all the countries and bring you back into my own land. Unajua hivi anasema is a point ya kusema mimi nitakutoa kutoka kwa pombe, nitakutoa kutoka kwa uzinzi, nitakutoa kutoka kwa mahali ya unapiga watu njiani, ngeta hii, halafu nachukua pesa. I will gather you from there and put you in my own church. When I put you in my own church, you will find my commands. When you find my commands, this is what I'm going to do. I'm going to make it easy for you to obey. Verse 25. So when I have brought you into my church, I will sprinkle clean water on you, and you will be clean. You know, that's the good news. God is saying, when He brings you from wherever you have been and puts you in the church, He has promised, I will sprinkle you clean water on you and you will be clean. Tuendelee. I will cleanse you from all your impurities and from all your idols. God is saying, I'm going to do it. I have taken it upon myself. I have made it my job description that when you come, I'm going to deal with your disobedience. So it is saying, I'm responsible. Tuendelea kidogo, verse 26. What is he going to do? Tuendelee na I will give you a new heart and put you a new spirit in you. I will remove from you your heart of stone. Heart of stone is that heart that is rebellious and disobedient. God is saying, I'm going to remove it. I'm going to remove it and give you a new heart and give you a heart of flesh. Verse 27. When I have done that, and I will put a spirit in you and move you to follow. Yes. God is saying, don't worry. What you do is accept Him, and He's going to do miracles and wonders in your life. He's going to make you obey all these things. Don't worry. Huyo pastor ametupatia maagizo mengi, ametusomea na ametuambia hii ni kidogo tu, iko mingi na ni kweli. And God has said He has given you those commands that is going to make it possible for you to obey all His decrees. He has said here, and move you to follow my decrees and be careful to keep my laws. 28. And then you will live in the land I give you to your ancestors, and you will be my people, and I will be your God. So, how do we conclude here? God has said to you, obey my commands. And you are wondering how I'm going to do it. He has said, I am there to make sure you obey whatever I have commanded you. It's not a difficult time. Young people, children, whatever God has commanded, He will give you ability to obey. That's the good news. Now, sasa, we need to preach this gospel, this good news that God has called me and He has put me in the land of His designation, in the church of His designation. He has given me commands. Do this, do this, don't do this. I am wondering, where do I get the ability? He has told you, I am the one who is coming to your heart to do a surgery and make you obedient to the commandments. That's what we do.
So he's saying there are blessings that follow obedience. Maana yeye ndiye atafanya kutii iwe kitu rahisi, sio wewe. Uendi kuuliza haya, hii nimejaribu. Unajua kuna watu wengine wanasema do not smoke. Nimejaribu, nimejaribu. Simumsomee Philippians 2:13. That it is God who is in you to make you will and to do his good pleasure. Kama umejaribu, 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 hakuna mtu alikwambia uende kujaribu. Uh-uh. There is one thing God wants you to do. There's one thing God wants you to do. And then to give him nafasi to take over your life. And then he's going to do things, he's going to make obedience possible. Ukienda kujaribu, hata kuna visa vingi vimewekwa hapa. Kama siku moja ile, Yesu ameingia kwa boat na wanafunzi wameingia kwa boat, yeye amechoka, amelala. Alafu mawimbi yameanza kupiga piga hapo. Hao wakasema si ni wavuvi, tuanze kujiokoa. Weka hapa mpaka ikazidi. Ndio wakaja kukumbuka, you shouldn't have done in the first place what you have done. Walipofika hapo wakafika mwisho, ndio walifikiri, lakini si tulikuja na Yesu. Alienda wapi? Oh, yuko hapa. Wakamwamsha, don't you care if we perish? See, why are you perishing? Because you will perish because of your choice. You went to try all your means to save yourself and you are not going to save yourself. Mungu amesema, amekuita, wokovu ni wake, kanisa ni yake, commands ni zake, and for you to do them, and he has said, I am going to be in you to make you do what I have commanded. So what is your role? What is your role? Andika Luka 18 fungu lake la 14 na kuendelea. Lakini unaona watu wawili hapo. Mmoja amekuja kanisani na anajaribu kwa uwezo wake kufanya vitu kanisani, anaitwa Mfarisayo. Mimi nimekuja hapa na naomba, nafunga, natoa zaka na sadaka na hii na ile, akamaliza. Na kulikuwa na mwingine mtoza ushuru, yeye alikuja huko akasema a simple sentence, have mercy on me, a sinner. Admit you are a sinner. Admit you are unable. Yes, I want to obey your commands, but I'm not able. I'm a sinner. Admit it. And then God will take over and be in you and make you do his good pleasure. That's the good news. And that's what we want to close with. So that unajua ya kwamba haya yote tumekufundisha wiki hii, mambo ya obedience, tumesema mambo slogans, obey and live, disobey and then we say your role is your choice. Choose to say, God, I have heard your commands. I am willing to obey, but I am a sinner. Have mercy on me. And then he says, I will take over and get into your heart and remove that heart of stone, ambayo is disobedience, ambayo is rebellious, give you a heart of flesh, and then you will follow my decrees. Men as they are. Watu wa Mungu, Mungu ametupatia njia ya kuenenda na amesema nitakushika mkono, nitatembea na wewe mpaka mwisho. Si mliona hapo? Ukinishika mkono. Aya, acha hiyo wimbo, sio ukinishika mkono. Because God has said, I am going to hold your hand. Lakini kwa language inakosa, inasema hivi, ukinishika mkono. Sikia anasema nini? Ukinishika mkono, Hasara. Okay, when does anasa na hiyo nyingine inakuwa hasara? Mungu akikushika mkono. Asipokushika mkono, hautaona kama anasa ni hasara. Utaona anasa ni faida. So here is the issue of allowing God, the choice is yours. Allow God to kukushika mkono, then inasema nitatembea mpaka mwisho. Lakini wale ambao Jumani unisamee, hebu sikiza Kikisii inasema nini? Korambwate okoboko sekombera. That sentence. Nintarende omore mngoi kangige ndore omo. Yaani akisi walisema ukinishika mkono hivi utanipatia ujasiri wa kutembea mpaka nifike mwisho. God is here saying your choice is to say nishike mkono, nipite katika dunia, pirika pirika ya dunia hii, giza ya dunia hii, vitu vya dunia hii, matusi, drama and all these things, mpaka nipite ile ambayo naona sitatoboa, nitatoboa. And God has promised, for it is God who is in you to help you obey his commands. And when you obey his commands, there's a blessing. Na ndio tunataka kumalizia. Pastor, utawaombea hawa. Lakini nataka usikie ya kwamba uamuzi ni wako. Mungu akikushika mkono. When God takes over, ile wimbo I surrender all. When you surrender all, this is what is going to happen. You are going to obey all the commands of the Lord. And when you obey, there is a blessing. Nataka sasa tuende tusome blessings ambayo tunataka kuwabariki nayo. Deuteronomy 28 verse 1 up to 15. Then yeye atasoma kusoma tu, hakuna maelezo hapo, hakuna kitu maelezo hapo, lakini tunasema kama Mungu amesema, you have come to him, you have obeyed, you have allowed him to kukushika mkono, na amesema ameenda hapo, so is now apportioning a blessing to you. Akisoma any blessing, mnasema amen, amen. Tukimaliza basi atatuombea, alafu tutaita wale ambao walijiunga jana wasimame hapa, wa bless, to bless children, tuende nyumbani. Deuteronomy 28 verse 1 to 15 to 14.
Neno la Mungu linasema,
Aha.
itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana, aha, kwa bidii
Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo,
kutunza kufanya. Unajua kutunza, watu wanafikiri ni kuweka bidii. Kutunza ya kwamba Mungu ameahidi, I am in you to help you do my will. Aha, amekushika mkono. Then
atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia
yes. Sasa amesema the blessings of obedience. Nasikiza. Akisoma moja mnasema amen because that is yours for the taking. Aha.
na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Yes.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako
Ninyi hamsemi amen. Aha, endelea, nitasimama hapa. Endelea, endelea. This is God saying.
na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukuandaa unga. Samahani, tarudia hiyo.
Endelea, endelea, endelea.
Na chombo chako cha kukandia unga.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui yako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, na mambo yote utakayoyatia mkononi mwako, naye atakubarikia katika nchi akupaayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa wakati wa kubariki kazi yote ya mkono wako. Nawe utakapoesha, nawe utakukopesha mataifa mengi, wala hautakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala sio mkia, nawe utakuwa juu tu wala huwi chini. Utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizao hivi leo, kuyaangalia na kufanya.
Haya, sasa ni wangapi wanasema Mungu nipatie baraka hiyo? And he has said if you obey. Na amesema, amekwambia what to obey. Amesema I'm going to make it easy for you to obey. Why don't you get a blessing? Sasa usipopata blessing, makosa ni ya nani? Yes, Mungu amekwambia ni baraka nimeweka hapa, nimekuwekea maagizo na ukishika hapo itakufanya rahisi utii, ukitii utapata baraka hizi zote. And they say baraka hizi, kama tungesoma Kiingereza, they will run after you and overtake you. Hata ukimbia kutoka mibaraka hiyo itakutangulia. What a language. That's the good news we are talking about. Ni wangapi wanasema Mungu atubariki kwa mambo hayo? Hebu tusimame, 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 tusimame. Sasa Mungu amesema atawapatia watoto na mmesema amen. Watoto kuja hapa ili tuwabariki, maana amesema mkipata watoto na mnawaleta hapa wakuje hapa. Halafu tukimaliza tunaleta vijana. Tukimaliza tunaleta wale wa kubatizwa. Tukimaliza sasa wazee tumewaombea, tumewaambia hayo yote. Yes, watoto, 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 watoto. Halafu mtaimba wimbo mmoja. Aha, ndio pastor atawabariki nyote, nyote, nyote. Tutawekea mikono, mtabarikiwa kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu. Aha. Wapi wimbo ile? Naenda gani?
Baby Jesus.
Unataka wimbo hiyo? Ndio hiyo. Kwaya. Na wewe? Unataka gani? Ile nzuri kabisa mnaimba. Obedience. Chini chini. Haya, tuimbe hiyo chini chini hiyo. Nani ataleta hiyo ya chini chini? Aha. Because the Bible has told us, I will give you children and then we'll bless them. We want to bless them. Aha. Nani yeye? Walimu chini chini iko ama hiyo ni ngumu? Eh? Ndio imewekwa? Oh, nikifikiria hiyo ameitaki hivi. Haya, hebu keti keti. We'll bless one group after another.
Maliza hii ni ya our young people, na tukimaliza hapo ni wale ambao wameamua kutii mambo ya ubatizo, na tutamalizia kwa hizi zote. Oh, network. Oh. Oh, kama ni network hakuna, basi tutawabariki. Network ikirudi, basi are you able to do it or mama hiyo imeshindikana? Eh? Ah, mnaimba hiyo bila? Imba. Hiyo. Oh. Kuja tu, kuja tuimbe. Hata hii mitambo ndio imeharibu kwaya. Imba, imba bila. Ndio hiyo.
Wapi chini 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 ya mbawa za Yesu niko salama. Wapi chini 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 ya mbawa za Yesu niko salama. Mikono juu, tia kichwani, tia shavuni, tia begani, sasa zungusha. Ganda. Wapi chini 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 ya mbawa za Yesu niko salama. Wapi chini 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 ya mbawa za Yesu niko salama. Mikono juu, tia kichwani, tia shavuni, tia begani, kwenye kiuno, sasa zunguka. Ganda. Wapi chini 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 ya mbawa za Yesu niko salama. Wapi chini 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 ya mbawa za Yesu niko salama. Mikono juu, tia kichwani, tia shavuni, kwenye kiuno, kwenye magoti, sasa peleka. Ganda. Wapi chini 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 ya mbawa za Yesu niko salama. Wapi chini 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 ya mbawa za Yesu niko salama. Mikono juu, tia kichwani, tia shavuni, kwenye kiuno, kwenye magoti, kwenye vidole, sasa tembea. Wapi chini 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 ya mbawa za Yesu niko salama.